Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tunaungana naye hapa Shabani Mpira Pesa kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ya kandanda, kubwa tukiangazia namna ambavyo usajili na kuaga wachezaji na kuacha wachezaji ambao unaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini vile vile tutaangazia kuhusiana na Simba Day ambayo mwaka huu sijui itafanyika Dar es Salaam ama inafanyika mikoani. Tutaungana naye hapa Shabani kujua mbivu na mbichi kuhusiana na hayo yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa ambayo tunaanza nayo Shabani hivi sasa kuhusiana na wachezaji ambao wameachwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Shabani, mambo vipi?
Poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatia baraka zake, kila kitu kimeenda vizuri. Basi mipango inaenda, tunashukuru.
Bwana, kuna wachezaji ambao Simba tayari wameweza kuwaaga ama wameweza kuweka hadharani kwamba hawatakuwa nao msimu ujao. Nao ni Chamou Karaboue, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Awesu, Omari Omari, Musa Kamara. Lakini hawa ndio wachezaji ambao wameweza kuwekwa hadharani ambao Simba imeweza kuwapa mkono wa kwaheri. Unadhani katika hiyo orodha ni wachezaji sahihi ambao Simba wameamua kuweka hadharani na kuweza kuacha, ambao labda Shabani kwa upande wako ulitamani waendelee kubaki ndani ya klabu ya Simba?
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, lakini katika wachezaji ambao nimeona hapo walosema kama wameachwa ni wachezaji ambao hatuko nao toka msimu wa dirisha dogo, wengine dirisha kubwa. Hapo kwenye wachezaji waliotaja nadhani mchezaji mmoja tu ambaye ndo alikuwa anaingia na kutoka kwenye kikosi na ana mechi nyingi sana hajacheza, ambaye huyo mchezaji ni Nabi Kamara peke yake, lakini wachezaji wengine wote walishaondolewa kwa mkopo, na maana kwenye mipangilio ya mwalimu Steve Barker hawakuwepo kabisa.
Nabi Kamara.
Pinpin Kamara nadhani alikuwa injury, mwalimu Steve Barker akaja dirisha dogo, baada ya hapo akapendekeza kipa, akaja Kasari. Nadhani hata Kamara sijui kama alifanya kazi na Barker, sijui. Kwa hiyo mimi niseme tu wachezaji wazuri na walitumikia klabu yetu kwa weledi mzuri. Wakati umefika, niwapongeze viongozi na benchi la ufundi kwa kuona hili, kwa kuachana na wachezaji wakaendelea na maisha yao mengine, then Simba ina ili isonge mbele na kila mtu aangalie mambo mengine, lakini ni wachezaji ambao na wenyewe walikuwa na faida katika klabu yetu.
Kuna maswali mengi sana bwana Shabani kuhusiana na eneo la golikipa kwa maana ya Pinpin Kamara ambaye amepewa mkono wa kwaheri na Kasari ambaye hivi sasa bado amesalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani katika hawa wawili nani ni bora zaidi kwenye eneo la kulinda milingoti mitatu ya klabu ya Simba? Ukimwangalia Pinpin Kamara amefanya vizuri sana msimu uliopita, kwa maana msimu wa mwaka juzi na klabu ya Simba, maana kuifikisha Simba kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Kasari ameweza kuipa Simba mataji mawili, taji la CRDB lakini vile vile taji la kombe la Muungano. Unadhani nani hapa anafaa zaidi ukizingatia kwamba tayari maamuzi yamefanyika, Pinpin Kamara ameshaondolewa na Kasari bado amebakia ndani ya klabu ya Simba?
Magolikipa wote bora, magolikipa wote bora. Pinpin Kamara kwa muda wake ambao katumikia klabu yetu kafanya vizuri, lakini hata Kasari vile vile kwa muda mfupi wa dirisha dogo mpaka tunamaliza ligi na mashindano mengine kafanya vizuri. Kwa hiyo golikipa hakuna mbaya, lakini tuna kasumba moja sisi binadamu kwamba mtu kimpenda mtu basi unataka ndo awe huyo huyo asibadilishwe mwingine. Mimi nadhani chaguo la Kasari kwa Simba lilikuwa sahihi na chaguo la Kamara ni sahihi, wote magolikipa wazuri. Kwa hiyo aliyebaki golikipa mzuri, kwa sababu golikipa aliyebaki na ndo golikipa ambaye baada ya miaka 4 kutobeba kombe lolote, na ndo tumefanya kama tumebeba kombe. Lakini huyo huyo golikipa tumecheza dabi 3 mfululizo. Hamna dabi iliyoisha tukawa tumefungwa, yule golikipa kafungwa. Kwa hiyo hata na yeye vile vile ana rekodi zake na ni golikipa mzuri. Kwa hiyo yale mambo ya kukariri tuyaache mambo ya kukariri. Kocha na benchi la ufundi ndio wanajua thamani ya yule mchezaji na ana faida gani na kwa kipindi gani. Wamemwona Kasari kwao kawapa faida na ni golikipa mzuri. Mimi binafsi yangu sio leo kwa sababu nikaacha amebakia kwenye klabu au hata kama akiachwa, mimi niseme tu Kasari mimi naamini sana golini akikaa tena kwa 100%, kwa sababu mimi ninachoangalia mpira, mimi siangalii jina la mtu, mimi naangalia yule anafanya kitu gani katika timu yetu.
Kasari wana Simba wengine mimi naona kama wana shukrani. Ana save ngapi kazifanya kwa kuisave klabu yake kwa kazi yake ya golikipa anayofanya? Hamna golikipa ambaye atafanya makosa. Sababu kuna watu wanamhukumu kwa kosa mechi ya Pamba. Hata Pinpin makosa mangapi kafanya? Pinpin mechi ya dabi ya Simba na Yanga amerudisha mpira kutoka nje karudisha ndani, sio tunafungwa na Yanga. Au uongo?
Nakumbuka ile.
Lakini ni makosa ambayo ni makosa ya kimchezo. Huwezi kumhukumu mtu kwa kosa hilo. Lakini mtu ukimuuliza anakuambia Kasari mechi ya Pamba, mechi ya Pamba nini? Mechi zingine mbona hata usiseme? Kwani Kasari toka aje Tanzania katika mechi ya Pamba? Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze viongozi. Niwapongeze viongozi, wana uweledi, hawasikilizi mihemko ya watu na yale makelele ya watu. Wao wanachoangalia mwalimu Steve Barker na benchi lake la ufundi kwamba mchezaji gani amekuwa na faida kwenye timu yetu na ndio wanambakiza itumikie. Mimi niwaambie tu, kwangu mimi kama watambakiza Kasari, na wapa respect kwa 100%.
Kwa hiyo Kasari ni bora abaki aendelee kuitumikia ndani.
Golikipa mzuri kwa sababu kafanya tunachokihitaji. Simba tunachohitaji milingoti yetu ilindwe. Golikipa katika mechi alizocheza kafungwa goli ngapi? Ndo golikipa ndo golikipa namba 2 kwa kuzuia timu yake isifungwe kwenye clean sheet. Uongo. Ukitoka Diarra anakuja Kasari. Tena Diarra akaanza na Yanga ligi tokea inaanza, Kasari kaingia dirisha dogo. Haya, mnataka labda mnataka rekodi gani? Kwamba kupikia ugali ule. Rekodi za Kasari ni golikipa, rekodi zake ni kuhakikisha timu yake haipotezi matokeo uwanjani. Anafanya kazi yake kama golikipa. Kaja dirisha dogo ana clean sheet 16. Sawa, tumecheza mechi kubwa ngapi? Kazi kafanya. Sisi tunachukua ubingwa wa kombe la Federation, golikipa Kasari. Sasa mtu akimwambia sisi nani tumepeka shirikisho, tumebeba hayo mambo, mimi nadhani hayo yalishapita. Walimu wameona Kasari atawafaa. Kama atawafaa akibaki, mimi kwangu golikipa mzuri. Na mimi najua kabisa Simba kwenye sehemu ya goalkeeping ya wakoseaji. Kama hata wakimondoa Kasari watamleta mwingine mzuri. Lakini wameona nafasi ya Kamara kwenye Simba haipo. Leo kulikuwa kuna wachezaji tunawaimba, lakini Steve Barker alipokuja kasema kuna wachezaji hawana haja kuchezea klabu, wengine uzeni, wengine watoeni. Uongo. Walipoondoka tukupata la.
Bwana Jonathan Sowah vipi? Amerejea kwenye klabu yake ama bado yuko ndani ya Simba?
Mchezaji mpuuzi achana naye, sina haja ya kujadiliana naye. Unajua nikwambie kitu bro, hamna mtu namchukia kwenye maisha yangu. Na ndio mtu ambaye mimi mwanzo kuna maneno nilimsema aliposajiliwa Simba, nilimuomba sababu anakuja kufanya kazi yetu. Tukajua mtu ana uweledi. Ana uweledi. Katika mchezaji ambaye katokosea wana Simba na tumchukie maisha yote Jonathan Sowah. Katuacha katika wakati mgumu, wakati wamesajiliwa kwa pesa nyingi. Kashawishiwa na vitu vya ovyo, mwisho wa siku kaondoka kwenye timu yetu, kafanya vitu vya ajabu, tumesikia Kemp anafanya vitu vya ovyo, mwisho wa siku ikaonekana timu yetu haina namba 9 alokuwa sawa sawa kama Selemani Mwalimu peke yake, mpaka nafasi ya mchezaji wa kigeni, mpaka tunamaliza ligi imeenda kukaa wazi kwa sababu ya upuuzi wake. Siwezi kujadili mtu mpuuzi.
Kwa hiyo unamwona Jonathan Sowah kama asiyekuwa na msaada kabisa.
Kama kuna mtu alimtumia, basi Jonathan Sowah na huyo mtu wote hawana maana, mimi nakwambia. Kwa sababu Sowah alikuwa na uwezo wa kujenga timu yetu, akamaliza mkataba wake akaondoka.
Ha?
Katuacha kwenye wakati mgumu. Mimi ya Mungu nakwambia kutoka moyoni. Namchukia yule blow sana. Nikwambie tu kweli. Si nimesikia akaja Singida. Ni mtu mmoja mjinga sana. Kwa Mungu nakwambia mimi sikufichi kwa sababu mchezaji umesajiliwa kwa gharama kubwa. Watu wametoa pesa, wamefanya vurugu zote, wamefanya kila kitu. Unategemea nini wewe? Unaondoka, unashawishiwa na watu, unafanya vitu vya ovyo kempu, mwisho wa siku unakuwa uchezi mpaka msimu unaisha. Faida ya nani? Kwa nini muongelee? Mimi naomba swala la Jonathan Sowah achana nalo, uliza lingine, kwa sababu ni mtu ambaye ananitia machungu sana kwenye nafsi yangu. Katika watu ambao katukosesha manufaa msimu huu akiwemo Jonathan Sowah.
Manake ni kama ameitia Simba hasara, manake unamaanisha.
Tena hasara kubwa, mimi nikwambie, kwa sababu tuna uhakika namba 9 ingekuwa yeye na Selemani Mwalimu Gomez na wengine waliokuwepo, hii timu yetu ingekuwaje? Katuacha kwenye njia panda kabisa. Alafu leo unakuja kumuona mtu kama huyo, mtu wa vipi? Kwanza mimi ungekuwa uwezo wangu sijui. Wachezaji wa Kigana hapana.
Wataki tena.
Wa Kigana hawana discipline.
Manake unakumbuka issue ya Morrison, issue ya Augustine Okra.
Sijajua maisha yao huko kwao yakoje. Yaani mimi sijui maisha yao huko kwao yalivyo. Lakini wachezaji wa Kigana hawana discipline.
Bwana Shabani, tukiachana na swala la Jonathan Sowah, Simba inaonekana sasa mmetuma rada zenu kule Afrika ya Kusini. Inaonekana kama kuna wachezaji zaidi mnawawinda ndani ya ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Mmeanza na kocha, mmemleta Lucien Delorme, mmemleta Neo Maema hivi sasa kuna winga hatari. Tunasikia kwamba na Young Africans watani zenu walikuwa na mwinda, lakini dili inaonekana nyinyi ndio mmelipata na mmeshamweka kibindoni. Ni habari za ukweli ama ni propaganda bado?
Usajili unafanyika na kwenye usajili nadhani kuna vyombo ambavyo vinahusika na usajili. Ila sisi tunasikia tetesi kwamba huyu amefuatiliwa. Kama amemsajili yule mchezaji, nimefuatilia rekodi zake, ni winga mzuri, mchezaji mzuri na mchezaji ambaye katakiwa katika vilabu tofauti.
Telezo.
Naona hata Orlando Pirates mpaka leo vilio vipo, watu wanalia. Lakini nimestaajabu zaidi kuona msemaji wa timu fulani anasema kwamba mchezaji yule, yani wao wametuingiza sie cha kike, tumeenda kulipa hela nyingi, mchezaji yule ana lolote. Sasa sisi tuwaambie, sisi hatuna mipasho wala comedy. Wachezaji wetu wanaonekana kwenye pitch. Waliambiwa kwamba Innocent Yaula alikuwa na Pacome anashika jezi Asekimebosa, walikuwa wamebisha. Nadhani leo kila mtu kanyooka kwamba anajua Innocent Yaula ni mtu wa staili gani. Sasa hata huyu si wamesema wao wametuingiza sie cha kike, si tuna hela. Huwezi kuwa na hela alafu kitu kizuri kikakupitia ukasema kitu kile mimi sikipendi wakati una hela. Yanga hawana hela ya usajili. Ndio maana unaona tunasikia hapa kiongozi kaenda kujificha chaka, akitoka huko mafichoni. Hakuna mafichoni. Leo Al Hilal Tripoli wamemsajili wazi wazi Jiburudisha ambao wao walikuwa wamejisifia watamsajili. Uongo. Leo Fiston Kalala Mayele nani Tripoli walifanya siri. Ukiona mtu kwenye usajili anafanya siri, huyo mipango hana, anaombaomba apewe kwa mkopo.
Al Ahli Tripoli wamemsajili Fiston Kalala Mayele kwa bilioni 13.
Na Jimugisha bilioni 14.
Wamemsajili Gilimugisha 14. Manake 27 wachezaji wawili.
Sasa wewe hela yako ya kuungaunga ulifanye. Na nimemsikia msemaji wao anapoongopea mpumpumbu wenzie kwamba sisi Gilimugisha tukumtaka. Nani hataki huduma ya Gilimugisha? Kuna wakati kiongozi sema klabu yetu haina bajeti hiyo. Si unanyoka huko pia. Kama mchezaji wako mwenyewe wa ndani ambao ulikuwa naye mkataba umeshindwa kumuongeza, utamweza mchezaji wa kumtoa nje?
Unamaanisha Dube
Sio Dube peke yake. Wameondoka kina Fisto. Kwani Fisto hakucheza hapa?
alicheza?
Asisikia kucheza hapa.
Alicheza.
Waliondoka kwa sababu hawana kipato. Sasa leo unakaa unazungumza tena kwamba sisi yule mchezaji tumuingize cha kike, cha kike. Mchezaji mzuri yoyote ununuliwa kwa thamani. Mke mzuri yoyote anaenda kuolewa kwa thamani. Ukimwona mwanamke ambaye rahisi rahisi, sijui kwa nini huyo mwanamke bali thamani yake naye imepungua vile vile. Wewe mtu wa maana kabisa utaenda kumchukua kwa rahisi.
Manake Shabani mnataka kumjibu Ally Kamwe kwa vitendo tarehe 12.
Yule anaongopea mambo mwenzie, ila sio sisi. Si umeelewa vizuri? Sisi watu wa Simba tunajielewa. Mchezaji ukimshinda wewe mzigo huna. Leo nani asotaka huduma Gilimugisha Afrika hii?
Manake Yanga hawana pesa.
Sasa iko wapi hela? Wewe mtu usimuone watu wanafanya siri. Wewe mtu anakuambia tunafanya usajili wa siri, kiongozi kaenda chimbo kujificha. Chimbo la nini? Chimbo mwisho wa siku akija kuibuka anataka Buba Jabeli. Chimbo atakiibuka analeta nini Girimana, yule Girimana sijui yule Mrundi alosema kavunja benki sijui kamsajili kutoka ligi kuu ya Uingereza. Kawaongopea sana lakini hawajastuka tu. Mimi niwaambie watu wa Yanga, Elisi anawatandika katika uchaguzi. Na anaongea na huyo Ali wote Ali ndio maana anapata 200 200, bosi wake anamlegea kwa sababu wachezaji wote waliosifiwa wakina Ekwa, wakina yule Dumbia, wakina nani, wote madarasa. Na walisema kuna sehemu ameenda kupola, lakini mbona wachezaji sasa hivi hawaoji? Wanakaa kusema sasa hivi kwamba mchezaji huyo si tumwingizeni cha kike, si mchezaji huyo tumefanya nini? Mmetuingiza cha kike nani? Wamemuingiza cha kike nani?
Ali anasema usajili ambao hawaja kuufanya, mtu wa kwanza kumtambulisha dunia lazima mshtuke, watu lazima mshtuke kwa usajili huu dirisha kubwa.
Mpaka Dumbia walisema dunia imestuka. Anacheza Mamadou Dumbia walituambia kwamba yule ni hatari mchezaji katika ligi ya Ulaya, dunia itastuka. Haya, imestuka dunia, wamestuka wao.
Kwa hiyo ni maneno tu bwana Shabani.
Yanga si walisema amemleta yule mchezaji yule Gaeli Bigirimana kutoka ligi ya Uingereza akacheza, akasema kwamba wamevunja yule mchezaji kakataa kucheza Uingereza. Uongo. Gaeli kacheza Yanga. Hakuwa darasa. Yanga kumsifia kwa Yanga akumsifia Barakonte. Watu wa Yanga changanyeni akili. Ali na huyo kiongozi wake wote wanawatandika. Yaani yule kazi yake kusifia, anasifia madarasa. Mimi nikwambie, Eli sikajificha. Wachezaji bora wote tunasikia wanaenda kusajiliwa. Tumesikia sasa hivi wako Emeleki. Wanajifanya kuna yule mtoto jezi namba 7 watakuvunja mkataba miaka 6. Umeshindwa kumzuia mchezaji wako ndani, utavunja mkataba miaka 6 mchezaji.
Wanavunja mkataba?
Wameweka mchezaji mkataba miaka 6 watavunja. Tupo hapa.
Tupo hapa. Tupo hapa. Wewe leo nenda kaongopea Fountain Gate na huyo Chuga si. Na kama Chuga yenyewe kama hujampa milioni 20.
Milioni?
Wewe subiri milioni 20. Wewe subiri Singida akutemee ule.
Ah, bwana.
Yanga na hela bwana. Wasubiri Singida watemee tu. Si umeona wanamtaka yule nani na yule nani, nasikia kuna timu anatakiwa.
Au wanamtaka Jonathan Sowah, mumwache nyinyi wamchukue.
Wamchukue. Hata mchezaji mwendawazimu ule Simba kana watu wandazimu. Simba bahari, ukiwa na uchafu na unatemwa. Vichafu vyote vinatemwa kwa Simba.
Bana Shabani, ndani ya Simba sasa mna Elie Mpanzu, mna Anicet Oura, mna Libasse Gueye, mna Clatous Chota Chama, wachezaji ambao naweza nikasema ni kianzio kwa ajili ya msimu ujao. Na hivi sasa Kleso tunaambiwa kwamba winga huyu tayari mmeshamalizana naye, lakini kuna mchezaji mwingine tena mnamuinda nchi fulani, sitaki nitaje hapa pengine kwa sababu bado haijawa hadharani. Labda kwa kikosi hiki ambacho mko nacho tarehe 12 dhidi ya Young Africans ngao ya jamii, mnajiamini kwenda nacho hicho hicho, na hao wachezaji wapi ambao bado mnawasajili msiwatumie na mkapata matokeo mbele ya Young Africans?
Kikosi chetu kuanzia dirisha dogo. Kwanza kata kauli. Sisi hatusajili kwa sababu ya si Young African, sisi hatusajili hivyo. Sisi tunasajili timu ya kuhakikisha inatetea jahazi la hii nchi. Sisi hatusajili kwa sababu ya Yanga. Yanga mtu mmoja mdogo sana katika huu mpira. Sisi tunasajili kwa sababu ya kuikomboa hii nchi. Timu yetu ya dirisha dogo mpaka tunamaliza nayo ligi. Hata tusipoingiza mchezaji yoyote mwingine timu yetu inafanya vizuri.
Hii ya kina Mpanzu?
Timu ile na ndio imebeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na imebeba Federation. Ligi kuu Tanzania bara mwamuzi ndo kaamua awe bingwa Yanga. Baada ya kutunyima goli letu ambao kafunga Selemani Mwalimu Gomez. Hiyo hiyo mbona iko wazi? Lakini timu ile ile ya dirisha dogo ndio iliyobeba ligi kuu Tanzania bara, iliyobeba muungano, iliyobeba Federation. Hiyo hiyo. Tena leo hata kama tusipoongezea timu ile sita tusumbua nini? Wao wanasema tu, wanaambiwa tunaleta vyumba, vyuma anakuwa anaitwa Dumbia. Tunaleta vyuma anaitwa Ekwa, anakimbia mpaka mpira anauacha nyuma huko. Wachezaji wao wasajili 80% magarasa. Mbona watu wamenyamaza, wamezibwa midomo? Hapo leo hali anatokea tena mbele, anaongopea walipokuwa watu wa supu, akili zao ziko kisupu supu tena supu ya maji. Wanaongopea, hawamuulizi hali. Hali umesifia sajili nyingi za heri, si mbona zimefeli? Zimefeli. Sajili zilizofanya heri si zimefeli. Leo watu wa wasajili wote wanaonekana bora hata wa zamani wakina Budasi. Uongo. Sasa wewe kama unatandikwa. Kasajili Buba hapa. Huyo hali kamsifia hatari, uongo.
Na inasemekana kocha anataka ubingwa wa Afrika.
Na nani na Depo? Akiwa na Depo.
Lakini sio anaweza akachukua.
We bwana.
Si kocha ana uwezo yule bwana.
Dube huyo Dube mwenyewe hata kukanyaga hapo Jangwani hataki. Kwa mambo yao yalivyokuwa ya ovyo. Watu wanapiga siri, dunia ile siri, dunia kijiji kwa mkononi. Dube siri zote katoa. Alikuwa anadai watu hela hawampi. Dube anaishi pale maisha ya Kiswahili, shida tupu. Dube siku ile kamaliza mechi ya JKT, siku ya pili kaondoka. Huyu ana baba na timu yenu. Hapo mmeifahamu tumekubaliana nini? Kawaacha. Na mkiacha achikeni. Leo watu wanaanza mara Elibase, mara si nani. Si wachezaji wetu wanasajiliwa, kuna watu wenye akili timamu. Simba wachezaji wetu wote walioingia kwenye dirisha dogo tuna mipango nao. Bado tunazidi kuongeza vyuma vingine. Na wala si kelele hatuna. Kimya kimya. Leo wao ndo wanapiga kelele. Sasa tuwaambie hivi, Pinpin tumemwacha wakamchukue.
Shabani. Kwa hiyo kamchukue?
Si ndio zao kutema wanakula matapishi tuliotapika. Wachukue Pinpin. Na hata Luemba kama anamtaka au hamtaki Luemba. Maana naona dua zao zinasoma sasa hivi Luemba hapo ili wamchukue.
Kwa hiyo mtamwacha ino leo?
Yanga hawana scout bwana.
Ino Luemba mtamwacha?
Yanga hawana scout bro.
Shabani, ino Luemba mtamwacha?
Wanasoma dua acha ili mradi waende kumchukua waende wakavimbe. Yanga hawana scout. Yanga wale watu wao waliosajili wale Magmash. Ndio maana wanawaletea magarasi. Haiwezekani katika kukosea. Mimi sikatai kukosea. Unakosea wachezaji 7 wote magarasi. Dumbia 0. Ekwa 0. Barakonte 0. Aya, huyo yule nani Buba Jabe 0. Wote hao maziro. Wakina yule nani yule Mwanembo yule 0. Wote hao maziro. Hivi ni mstuki tu. Baundo supu tena isha kwa mwavuruga akili.
Lazima mustuke watu, mchangamke kwamba muwaulize. Simba akikosea mchezaji mmoja maneno dunia nzima. Wao wachezaji niliokutajia wote wamepambwa. Tena msemaji wao huyo huyo anaosema leo Elisi yuko chaka, ukimwona haonekani, akija kuibuka haya, akija kuibuka timu kubwa, wachezaji wanaowataja wote wanasajiliwa timu kubwa. Wiki hizi kabla ya Real Tripoli hawajamtambulisha yule Giribugisha yule. Machaa wao wote na makunguni wote wamemwongelea yule Giribugisha. Real Tripoli wampiga kelele.
Wamechukua pesa.
Tumeona kashavaa jezi wamechukua hela. Wewe wenyewe mpaka uende ukaombe kwa mheshimiwa. Utamsajili nani?